Naam, uhali gani ndugu yangu kutoka pande za Afrika Mashariki, na leo sauti hii ikiunguruma kutoka hapa TanAfrica TV moja kwa moja kutokea eneo moja linajulikana kwa jina la Grays. Sauti hii ni kutoka hapa TanAfrica TV, na leo tulikwenda kutembelea mji mmoja ambao uko pembezoni kidogo ya jiji la London, na huu mji unajulikana kwa jina la Grays, na tulifika katika eneo lile la mjini pale Grays, na tulishangaa shangaa kidogo baada ya kupata taarifa ya tamko ambalo lilitolewa jana na waziri mkuu wa hapa nchini Uingereza akitaka wenye mabiashara kama ya mabaa pamoja na pub zile ili ziweze kufungwa rasmi, na hatimaye hata kwenye yale mahoteli kama restaurant zile nazo pia zilitakiwa kufungwa rasmi. Lakini pia waziri mkuu wa hapa na yeye wa hapa nchini Uingereza ametoa tamko kwa kusema kwamba watu inabidi watumie tu ile hali yao ya kufikiria ya kawaida. Hawatakiwi kupewa shuruti katika kuhakikisha wanapambana na hali hii ya ugonjwa huu wa korona ambao shika kasi hapa nchini Uingereza. Na kingine ambacho waziri mkuu huyu amezungumza ni kwamba unatakiwa tu unapoona dalili za namna hiyo, basi kuna haja ya wewe mwenyewe kujitenga. Sio lazima uanze kushurutishwa ama kuletewa vitu ambavyo visivyokuwa na uhalali. Basi ni wewe mwenyewe tu kufikiria na kuweza kufanya yale ambayo unaona kwamba ni sahihi, ambayo kila siku yanatangazwa katika vyombo vya habari. Lakini katika upande mwingine tuliona shughuli zikiendelea katika jiji hili la Grays. Wafanya biashara toka, maduka yalifunguliwa kama kawaida na shughuli ziliendelea. Raia ndio kama hivyo, ingawa si kwa wingi sana kama ambavyo mnavyowaona, raia hawakujitokeza kwa wingi sana mtaani. Lakini jambo jingine ni kwamba wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu baadhi yao wamechukua fursa hii ya ugonjwa huu ni kama sehemu ya wao kutengeneza kipato, jambo ambalo limeweka shida katika maeneo mengine. Lakini pia tofauti ya uhitaji, ya mahitaji haya ambayo watu wamekuwa wakiyafata mara kwa mara katika kuhakikisha angalau wanakuwa na akiba inayoweza kuwasaidia katika kufika siku zijazo. Basi na tukitoka hapa sasa tunaelekea kule Tanzania ambako tulikutana na habari ambayo ilitolewa rasmi jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akivitaka vyombo vya habari na vyanzo vingine vya habari vyote kutotangaza masuala yanayohusiana na ugonjwa wa korona na matokeo yake. Alitaka wizara husika ndio ifanye hivyo na jukumu hilo lichukuliwe na wizara husika. Alikadhalika pia aliongelea kuhusiana na masuala ya angalizo katika kupandisha bei. Aliwataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kufuatilia na kuhakikisha Watanzania hawapigwi bei kubwa katika kuhakikisha wanapata huduma hizi za hivi viuatilifu ambavyo vinasaidia katika kupambana na matatizo haya ya coronavirus. Tumsikilize Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Tunalo tatizo tumeanza kujitokeza. Sanitizer ndogo ya shilingi 3,000 imepandishwa bei mpaka shilingi 11,000. Hii ni hujuma. Unataka watu wasipate huduma halafu wapate madhara. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, chukueni hatua kali pale ambako mfanyabiashara anatumia fursa hii kupandisha bei kifaa cha huduma, huduma ambayo ingeweza kupatikana, ingeweza kufikiwa na mtu yoyote yule, lakini sasa anaongeza bei kwa sababu ya mahitaji yake, lakini pia anakwaza watu kupata huduma hiyo. Nimefurahi sana kumwona mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini jana akichukua hatua dhidi ya mfanyabiashara yule. Kwa hiyo maeneo mengine yote yadhibitiwe kupandisha bei kwa bidhaa hizi ambazo zinatumika katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona.
Naam, kama ambavyo mmeweza kumsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu huyo, na mimi kutokea hapa TanAfrica TV sina la ziada, nikutakie wewe ndugu yangu uendelee kuwa na Jumapili njema na siku tulivu kama ambavyo inavyotakiwa kuwa. Asante sana.